Shishi hapa ni Sabasaba akiwa kama balozi na yuko kwenye kampuni ambayo anaitumikia kwa ubalozi, na anataka kutuonyesha namna ambavyo anaweza akafanya jambo leo hapa hapa Sabasaba. Tunafahamu wewe ni mama ntilie au mama tuseme mama wa kishua.
Yeah, mama lishe wa kishua. Yeah.
Tuanzie hapo hapo, unatuonyesha nini hapa leo?
Hapa tutaonyesha kidogo, tutakula kipilau fulani amazing cha fasta fasta kutokana na mazingira, lakini tuko kikubwa tunatumia gesi yetu ya Oryx gas. Watu waone. Alafu nataka niwaambie.
Hey, itaungua hii, itaungua hii.
Ni kweli. Asante mzee, nakushukuru sana. Shikamoo baba. Okay. Moto wetu wa gesi yetu ya Oryx ni tofauti. Nikiwasha macho kwa jiko, mwanga wake ni wa blue tofauti na gesi zingine. Naenda niwashe pale.
Okay.
Mnauona? Ni wa blue, sio? Na hii ndiyo Oryx gas, gesi ya kupikia ambayo ni standard. Hakikisha unatumia gesi ya Oryx gas nyumbani kwako. Video, wewe unayo gesi kwako ya Oryx? You have it. Nitakuletea tu, nitakuletea. Wewe nitakuletea.
Sawa, ukisema mwanga wa blue unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba yani vile ambavyo gesi yetu ujazo wake hauja nini?
Wajua mdogo.
Yani sio wa kubahatisha, tofauti na gesi zingine, ni mzito, haujachakachuliwa. Understand?
I do.
Yes.
Okay, sawa. Na kawaida ukitumia mtungi labda let's say kuna mitungi ya kilo ngapi na kilo ngapi?
Yeah. Kuna mitungi ya kilo 6, ya kilo 15 mpaka 38.
Kwa aina ya biashara yako tunajua ulianza kidogo chini. Mtungi wa kilo 6 ulikuwa una uwezo kulisha kutumia kwa muda gani na kwa kuhudumia watu wangapi labda
Kwa zamani mtungi wa kilo 6 labda unaweza tukapikia siku moja. Lakini kwa sasa natumia mtungi wa kilo 38 pale Shishi Food.
pale Shishi Food? Na unatumia kwa siku ngapi?
Natumia yani kitaalam kabisa pale sisi tunatumia ule mtungi kwa siku moja kwa sababu tunapika sana vyakula na tunatumia gesi ya Oryx gas.
Mtungi wa kilo 30 siku moja, 38 unatumika siku moja Shishi Food.
Na 8. Yeah. Siku moja, yes.
Na ukiwa unamaanisha una uwezo wa kupikia kilo ngapi hapo, ama yani ukapika vyakula vya namna gani?
Kwa sababu tuna vyakula vya kila aina, tuna ubwabwa, tuna ugali, tuna mboga zote unazozijua wewe. Kwa hivyo
Na mtungi wa kilo 38 wa hii kampuni ya Oryx unauzwa shilingi ngapi?
oh ya Oryx. Unataka nikutajia na bei kabisa?
Yaani tunatamani mtu ajue kwamba biashara ya Shilole kama anaweza kutumia mtungi wa 38 wa kilo 38 ambao ananunua kwa bei hizi.
Yeah. Bei usitaje.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa makadirio kwa wiki unaweza kutumia mitungi 7.
Kwa sababu kila mtu Yes, kwa makadirio tunatumia mitungi 7. Kwa siku ni mmoja.
Okay.
Yeah.
Unamwambiaje sasa mama lishe? Tumeona serikali pia imekuwa ikiongelea masuala ya nishati salama na kuwahimiza wananchi namna nzuri ya kutumia nishati salama. Unawaambiaje wale wananchi wenye kipato cha chini, mama ntilie wenzako, mama lishe wenzako ambao na wenyewe wanajipambania kwenye nafasi hiyo?
Kwanza nisiwavunje moyo, niwaambie kwamba kila kitu kinawezekana. Mama lishe ni mtu wa kuheshimiwa sana kwenye hii nchi, duniani kote kiufupi. Mama lishe kwa kuanza anaweza akaanza na mtungi wa kilo 6 na anaweza kabisa kuafford. Akisogea atasogea kwenye mtungi wa kilo 15. Akifika engo yangu atatumia wa 38. Sasa hivi tunatumia ile tenki pale. Kwa maana hiyo kwamba mahitaji yamekuwa makubwa. Na wananchi wasiogope kutumia gesi. Watumie gesi, lakini gesi ya Oryx gesi. Mama lishe wenzangu ambao mnanisikiliza, baba lishe, hakikisheni mnatumia gesi ya Oryx gesi. Hii gesi ni OG kuliko gesi zingine ulizowahi kuzisikia. Understand? Utanishukuru baadaye. Na inabana matumizi yako kabisa. Kwamba huu mtungi wa kilo 6 unaweza kutumia ndani hata ya mwezi mzima. Vile ambavyo Oryx tumejipanga kwa ajili ya wewe mwananchi wa kawaida. Yes.
Ukiachana na matumizi, faida gani nyingine zilizopo?
Za kutumia Oryx gas. Si faida si kama ni nyingi tu. Faida ni nyingi tunazo kwa sababu mimi kwanza mtungi wako unameremeta. Unaweza ukakaa ukapigia nao picha. Na ndoa zinadumu. Yaani ukiwa unatumia Oryx gas, mapenzi yanakuwa moto moto kwa sababu unapika mapema, mume akirudi anakula chakula cha moto faster faster, maisha yanakuwa marahisi zaidi. Kwa
Kwenye ndoa yetu ambayo sisi
Tuko kwenye Oryx Gas mpenzi, naomba nikuletee gesi mpelekee mkeo.
Sawa, Shilole, wasanii ambao unajua wanapenda kupika mapishi na wanatamani watumie Oryx Gas.
Yeah. Nitawapelekea. Yeah.
Ni watu gani?
Nataka Nandy atumie Oryx Gas, nataka Maua Sama atumie Oryx Gas, nataka Mwasiti atumie Oryx Gas, nataka Yami. Yami anaonekana anapenda kuimba lakini kupika hawezi. Itabidi tumtrain, tumsample, akaye anapika kwa kutumia Oryx Gas. Hao wote mimi nitaenda kuwapelekea maana ni wadogo zangu.
Kuna kipindi Yami, achana Yami, Abigail, Abi Chams yule alisema yeye mambo ya kupika ugali, mambo ya ugali hajui na nini.
Yeah. Yeah. Tena nadhani tuanze nayo ile.
Wewe kama dada mtu ambaye ni mpishi mkongwe.
Nilimwambia nitakufundisha. Kwa hivyo tutaanza darasa kwa sababu pale tutakuwa tuna darasa la mapishi pia kupitia Oryx Gas. Kwa hiyo watakuja kuamini, watakuja kupata elimu ya kupika. Unajua kupika ni kwa faida yako na familia yako. Wewe unakuwa mwanamke afu hujui kupika, unajua ni aibu. Halafu wananikwaza wadada wanasema, unajua mimi sijui kupika. Hujui kupika wapi? Ni hiyo sio sifa. Sifa mwanamke kulijua jiko. Yes.
Kwa utakuwa na darasa pia la wasanii, session ya wasanii.
Yes, yes. Na najua ni wengi hawajui kupika. Wengi wanajijua.
Wanakuja kula pale.
Nitafanyaje ndugu zangu?
Sasa tunaona kama unawatolea sisi utaogopa kuja kula.
Wengi sasa sinabidi tu niwafundishe. Wengine unajua kila mmoja sio kwamba analipenda jiko. Ila natamani wanawake wengi walipenda jiko.
Na sasa ambao unajua kabisa jiko hamna kitu nani na nani.
Hivi Mama Lona, Lina jikoni sidhani. Lina itabidi nimpelekee. Nandy pia ile mpale yule. Sina uhakika. Nitampelekea.
Sana maana Billnass anakula wapi?
Billnass ana Shishi Food anachukua kila siku makanga.
Ah, sawa.
Kwa hiyo na elimu sana ya kwenda kutoa pale kwenye ile familia.
Kwa nataka kusema ndoa yao chakula kinatoka Shishi.
Wanakula sana. Vijana wangu wale hamna shida tangu wameanza kuchumba mpaka sasa.
Siri za familia hizo Shishi.
Hamna namna, sisi ni familia. Nani mwingine unaona wako wengi, hata wanaume. Tuseme kuna wanaume wanajua kupika wasanii.
Nani na nani sasa? Tupe list. Ambao unajua ni kiboko. Chege anaingia.
Ambaye anaweza ba mdogo Chege sidhani kama anaweza kukungurumisha. Amba Darasa anapika. Darasa anajua anapenda jiko.
Jemo.
Jemo anapika of course.
Nasikia na balaa.
Nani mwingine anapika? Barnaba anapika sana pia. Naipenda jiko.
Benpo.
Ben Pol, yes, kwa mbali ila anapenda kupika mboga za majani.
Mario.
Diamond anakula vyakula vyako sana.
Diamond anakula sana. Yeye pia analipenda jiko. Akiingia jikoni kidogo anatanga chips mayai.
Nimeona juzi nimeona akiwa na jana akiwa na Zuchu Dubai amemtengenezea chakula. Zuchu amemshoot Diamond anamtengenezea chakula anamtayarishia. Wewe umemfahamu mdogo wako kwa muda mrefu, vipi jikoni kweli sawa?
Diamond. Anajitahidi. Anapika, si anampikia mpenzi wake. Lazima ujitahidi. Kwa hiyo Diamond anajitahidi kwenye kupika.
Okay.
Alikiba pia anapenda kupika. Yaani mimi kuna baadhi ya wasanii wengine wa kiume hawawezi kupika kabisa, hata kuchemsha chai.
Unahisi ni kosa wanaume kutokujua kupika?
Lazima ujue hata kuchemsha chai, siku hayupo mwanamke.
Nitanunua kwa Shishi Food.
Sasa Shishi Food unaweza ukaja lunch asubuhi unafanyaje? Au unapiga pasi ndefu?
Sema changamoto hiyo.
Jitahidini na nyinyi waandishi wa habari muondoke leo na majiko yetu hapa ya Oryx, sawa?
Sawa. Wanawapa bure au wanatoa?
Hamna shida.
Shishi, tupe experience yako ya China bwana kule. Mapishi mapishi ya kule vipi? Watu walisema China kule Shishi vipi?
China, kwa kweli China ni nchi ambayo imeendelea sana. Hatuwezi. Alafu kwa mapishi China pia na wenyewe wanajitahidi, wanapika vyakula vao. Ukipata Mchina anajua kupika. Wanapika sio kitoto kwa kweli. Wana vifaa vingi vya kupikia vya haraka haraka. Unajua wao teknolojia imeanzia kwao. Kwa hiyo wanajitahidi sana sana sana. Mimi nilikuwa nakula sana mishikaki. Nilikuwa naogopa kula nyoka na vyura.
Wakati uko kule kuna watu ambao walisema Shilole naye aje afungue mgahawa kule hata Shishi Food China.
Siwezi, biashara nataka commitments. Commitments ya umbali wa kutoka hapa mpaka China. Bado kwa kweli nisiwe muongo, kwa sababu napenda kuitizama sana biashara yangu kwa haraka. Nitoke hapa niende Dodoma, nitoke hapa niende Arusha, nitoke hapa niende China. Sasa nitakuwa sio mtu tena. Kwa hiyo labda tufanye franchise. Yeah.
Shishi, kuna kipindi uliwahi kubeti na Chege,
Nimekubeti kitu gani?
akasema atakuwekea hela nyingi sana kama utapunguza mwili, ukaenda gym bwana. Baada ya hapo hatujaona juhudi zozote za kupunguza mwili. Umeridhika vipi?
Na hivi niko na Oryx Gas nitazidi kunenepa zaidi. Kwa hiyo hilo swala halipo.
Alivyo kabisa.
Huna mpango wa kupunguza mwili?
Kwani mwili wangu unawasumbua nini jamani? Mpenzi wangu ameridhika nao, anaupenda. Siku kuna kitu kikitoka tu kwenye mwili wangu tachanganyikiwa. Kwa hiyo tafadhali.
Au washi?
Wewe mwili wako unakuwasha? Sasa mimi mwili wangu pia uniwashi, niko
Kuna kipindi ulikuwa unalalamika unakupa uzito.
lini wewe brother nilikufuata?
Oh, stage nashindwa kuchangamka kwa ngoja nipungue niwe kama Zuchu fulani.
Akufika kama Zuchu uongo, labda niwe nimeumwa. Lakini kama hivi afya ninayo, sina maradhi yoyote. Alhamdulillah inaendelea kupeta. Natembea kilomita zaidi ya 1. Kuna shida gani?
Shilole, hongera bwana, umekuza bwana watoto.
Asante, nashukuru. Jitahidi ninayopata watoto.
Comment ni nyingi sana pale.
Nimeziona sema vijana.
Watu wanakuleta mahali pale.
Amna, watoto wangu bado wanasoma. Nitakuja kuua mtu. Yaani nitakuja kuua mtu, sitaki masiara na watoto wangu. Basi jamani niseme tu asanteni.
Sawa.
Tukutane Shishifuri. Tuendelee kuhamasishana kutumia nishati safi. Nishati gani hiyo? Ni Oryx Gas. Hakikisheni. Kina mama mnanisikia? Habari zenu nyumbani kwenu mnatumia Oryx?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.